From Tanzania to Paris, this is Nandy Nandera, na mimi nataka nikupitishe kwenye safari yake yote akiwa Paris, ambapo huko alikuwa na outfit 8 kali sana, na outfit namba 7 mimi nimeona ni kali balaa, lakini wewe ndiye utakayesema. Basi naomba nikukaribishe. Mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. On to the first one, na hii hapa ndiyo outfit ya kwanza ambayo Nandy alitoka nayo huku Tanzania kuelekea nayo Paris. So hii hapa ni outfit simple sana kama ambavyo umeiona, ni shirt na jeans, lakini ni kitu ambacho kimeongeza muonekano wake na kuifanya iwe very very amazing au iwe classic ni mionekano yake ya accessories. You know, accessories inaweza kuipandisha chat outfit. Ilikuwa outfit kawaida, lakini accessories ikaifanya ionekane bonge moja ya outfit. So huyo hapo ni Nandy na hiyo ndio outfit yake ya kwanza. Na outfit yake ya pili ni hii hapa hapa, tayari akiwa in Paris, akiwa anasubiria kupelekwa hotelini ambapo ataenda kufikia. Very cutesy, very amazing. Na outfit namba 3 ni hii hapa, alionekana akicross streets za Paris akiwa na all white na hiyo LV bag hapo, amazing kabisa. A very classy fit na a very classy bag and accessories. Na outfit namba 4 ambayo Nandy alienda nayo kwenda kukutana na madesigner wa huko Paris, ambayo huyu alikuwa ni Emmanuel Ungaro. Hii ni outfit classic and simple, lakini iliweza kucatch attention kubwa sana. Ikiambatana na hiyo Dior bag hapo ikaleta uklasi zaidi kwenye outfit ya kwake. Kwa hivyo basi hii hapa outfit kali na very simple, lakini iliweza kumake statement nyingi akiwa huko Paris. Amazing. Na outfit namba 5 ni hii hapa leather fit ambayo aliaccessorize na shati ndefu kwa ndani, lakini LV bag na miwani na viatu viliongeza swag kubwa sana kwenye huu muonekano wake. Nandy yuko simple, lakini gharama ambayo inatumika, you can imagine. Okay, na ile outfit namba 6 ambayo hii sasa ilikuwa ni wow kwa watu wengi sana, kwa sababu hii ni designer fit, ambapo designer aliyemvalisha alikuwa anaitwa Eddie Cops, na huyo Eddie Cops ndiye ambaye alimvalisha outfit mbili, outfit hii hapa na outfit namba 7 ambayo mimi binafsi nimesema hii hapa ni killer fit, yani iko fire sana. So unaweza ukaenjoy muonekano huu hapa wa ginger hair ikiwa na muonekano huo wa black ambao Nandy alienda nao kwenye runway ya fashion kwenda kutazama jinsi ambavyo watu wamefanya investment kubwa sana upande wa fashion. So huyu ni Nandy, unaweza ukamuenjoy hapo. Na ile outfit namba 7 ambayo mimi binafsi nimeizungumzia na kuiona kwamba hii kwangu ndio the best outfit ambazo amevaa Nandy while in Paris. Hii hapa ni outfit kutoka kwa Eddie Cops. Huyu ni designer ambaye yuko Paris, aliweza kumvalisha Nandy kwenye outfit mbili ambazo zote zikiwa ni kubwa sana. Na hizi zote alienda ku attend runway fashion na kuangalia jinsi ambavyo madesigner wameweza kuwekeza nguvu, talent na kufanya mambo yatokee makubwa zaidi upande wa fashion. Wewe utaniambia outfit yako ni ipi kwenye hizi outfit ya kwanza hadi ya 8, lakini mimi ya kwangu binafsi nimeamua kuchagua outfit number 7. Kwa kweli ni a very posh outfit. Anyway, na sasa hivi tunaenda kumalizia na outfit ya 8. Hii ni outfit ambayo Nandy alienda kuhudhuria ubalozi wa Ufaransa akiwa Paris. Kwa hivyo basi, hii ni outfit kali, simple, lakini pia baadaye akaifanya kuwa casual zaidi kwa kuivalia hizo sendo ambazo zimeinuka kidogo na kwenda kufanya shopping. Huyo ndio Nandy bwana. Nandy anajua kutumia hela yake vizuri.